Ni mkopi nani hili kesho niwe sawa, ni mkopi nani hili kesho niwe na paa. Marapu wa kambeni wote ni machawa, kuna naye jua rapu rapu ameharibisha hao. Ni mkopi Aristoni ndo nitakuwa sawa, ama ni mkopi Roma ndo nitakuwa na paa. Akili haiko sawa na isikupagawa, kila ninachofanya kwangu naona sio sawa. Ama ni mkopi Roma niwe king of the power, akili haiko sawa, ama nitumie madawa. Ni mkopi Lunya Yankila si sawa, moyo unaenda mbio mpaka nice kupagawa. Ni mkopi.
Ah, bana, hii nani idea ya Ikipangwa, idea ya ngoma yako Ikipangwa, wewe umetoa wapi?
Blaza, ngoma Ikipangwa idea ni ambayo niliangalia kwa wale ambao nilikuwa wa karibu zangu, wale ndugu zangu wa karibu yangu, rafiki zangu, ile kuniponda ponda, ila ndio nipata hiyo idea kuandaa hiyo ngoma. Kwa maana yani niliandaa ngoma nyingi, nikaandaa ngoma nyingi, lakini nikaja nikakaa chini nikaangalia ilifaa nifanye kitu ili hawa watu waniheshimu.
Okay.
Kwa nikatulia, ndio nikapata hiyo idea imeshapangwa, kuna wa kupangua. Yani kitu kikipangwa tu kinapangwa, hata mfanyeje hawezi kurudisha mtu nyuma. Kwa hiyo nikaangalia, nikakaa chini, nikaandaa, kama hivyo.
Sawa. Na wewe ulikuwa na feel vipi watu ambao ni wa karibu yako ambao wanaweza kukupa support wakawa ni watu ambao wao ndo watu ambao wanakuponda au kutokubali kile ambacho unakifanya?
Blaza, anasemaga hivi siku zote mtu wa karibu na mtu, anasema wale ambao tunaishi nao wanadharau mtu sana, haujui, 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 haujui. Kwa hiyo wanapuuza, tunasema ila siku moja tu wataheshimu kazi yangu pale wanaponiona na mimi naanza wika, lakini maneno yao hayatishi mtu, kwa maana naamini naweza, na ndio maana nafanya, sisikilizi hao, mimi nakazana na nafanya yangu kwa maana naamini naweza.
Sawa. Na kwenye maandalizi ya audio ni changamoto ipi ambayo wewe ulikutana nao ukasema kwamba hii moja hii imenipiga kunako?
Yaani blaza, mara yangu ya kwanza mimi kuingia kabisa niende fanya kazi ya Kipango, ndio ngoma yangu ya kwanza.
Okay.
Blaza, sikupata ugumu wote. Hata wale wanaosema studio kuna hangaika nini, mimi niliingia studio, nilivyofika tu nilikuwa naenda naandaa wimbo mwingine wa kwenda imba, kufika kule nikageuza nikapiga hiyo Kipango moja kwa moja. Maana Kipango niliandaa muda mrefu sana. Kakaa tu kichwani, kuja kufika hii mwaka 2024 ndio nikaipiga ngoma. Kwa yani kitu ambacho niliona kiliniwekea urahisi fulani hivi, yani hakikuwa na ugumu hata studio. Yani kufika tu na nikashusha song pa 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 pa, ingine verse za mwisho mwisho nikaongezea studio basi. Yani sikuona ugumu wote ule kabisa kwenye uimbaji ama studio kuandika nini.
Okay. Tumekuwa na skendo za watu wengi ambao wanazoea kwenda studio kudai kwamba maproducer wanasumbua, maproducer wanafokeana. Je, kwenye maisha yako wewe hii kitu imewahi kukutokea?
Mimi blaza, ile producer kumfokea. Unajua producer atakufokea kufuatana na jinsi ambavyo mwenyewe umejiandaa.
Okay.
Producer anaweza akakufokea kwa ujinga tu, sijui eti yeye ndo anakosea afu akufokea, hapana. Unajua ukienda unajiseti vizuri, hata producer mwenyewe atasema ya hapa kazi inaeleweka. So ile unaomba dakika sijui sekunde ngapi unakata, sekunde ngapi unakata. Kwa mimi nafika pale nafaa kitu afaa kitu mpaka producer mwenyewe anasema ya sema wale ile nani kidogo havikosi ile vya kujaza jaza nini. Lakini kabisa producer mwenyewe anasikia anasema ya kidogo unaweza.
Okay. Na mtu akitaka kusikiliza kazi zako ambazo unakuwa unazitoa mara kwa mara hivi, anakufuatilia kwenye channel ipi labda au account ipi ya YouTube?
Yaani mimi mtu ambaye anataka kunifollow mimi anaingia tu YouTube anaandika Dogo Blue. Mapema sana ananipata kabisa Dogo Blue. Utakuta channel yangu pale.
Kwa hiyo kwenye Dogo Blue ambao ndo channel yako ndo zinapatikana kazi zako zote
kabisa. Yaani kule ukiingia utaona ngoma zangu zote. Kazi yangu ile yote kabisa utaikuta kule.
Sawa. Na tumeona kwamba imekuwa ni audio, una audio mbili kwenye akaunti yako. Vipi matarajio ya video? Video unatuambiaje?
Video blaza, video ya hiyo Ikipangwa ni yani ni wape tu imani karibia hivi, labda wengine penye nia, maana si unajua mimi bado najivuta vuta mwenyewe napambana, labda kunatokea blaza ananisupport nini, labda hivyo, lakini sijawa sawa kabisa, maana mwenyewe bado napambana pambana, afu audio yenyewe inatoka kwa video kidogo kutakuwa kuna ugumu, lakini ikipangwa video yake ipo, sema moja mbili tatu, changamoto hazikosi.
Okay. Na ikitokea leo mtu anasema bwana, mi nataka ni support kile ambacho unakifanya, unamwambiaje mtu kama huyo?
Blaza, mimi mwenyewe bado najitafuta, na mtu akitokea Kuniambia atanisupport ndio kitu ambacho nahitaji. Ndio kitu ambacho nahitaji kabisa. Maana mimi nikipata mtu ambaye ananiambia dogo nakusupport, utaona ni kama malaika ameshuka kwangu. Kwa maana mimi nahitaji support sana tu. Sema ndio hivyo tu.
Okay. Na tunakwenda kufunga mwaka, si ndio?
Yeah.
Mashabiki wa Dogo Blue watarajie nini kutoka kwake?
Kufunga mwaka. Yaani mi huu mwaka kuna ngoma mbili ambazo nishazi, yani naandaa kabisa, nategemea huu mwaka hivi, huu mwezi ambao unafuata naweza nikazitoa, Mungu akisaidia kabisa.
Sawa. Upo kwenye mahusiano?
Hamna blaza.
Hamna.
Yeah.
Ungekuwepo kwenye mahusiano, nilitaka nijue mtu wako wa karibu. Huna hata kademu?
Demu hapo sasa ndio hivyo bro, wengi wengi, so seme moja ama vipi, hamna tofauti.
Bwana, Dogo Blue. Dogo Blue anawachemsha. Mimi sina neno na nyie, yeye mwenyewe ndo anajua ukweli. Vipi au tuseme mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, je, amewahi kukusapoti kwenye hichi ambacho unakifanya?
Nisupport mimi. So kila ambaye nipo naye kwenye mahusiano ndo anajua ninachokifanya.
Okay.
We, kwa wachache sana ndo anajua, lakini sio wote ambao anajua ninachokifanya wewe.
Sawa. Na kwa nini hutaki watu ambao ni watu wako wale nani, mpenzi wako au girlfriend wako wajue kile ambacho unakifanya ili labda anaweza akakusupport kwa namna moja ama namna nyingine?
Ana msaada kwangu brother.
Eh?
Hana msaada wote. Kile yeye ninunulie mafuta nini basi, lakini msaada kwa support mimi naona hakuna kabisa.
Ni aina gani ya mwanamke wewe unampenda sana?
Mimi blaza, mwanamke wa kwanza ambaye anachukia kwenye maisha yangu, mwanamke ambaye sipendi, mimi ambaye nampenda sana.
Kumpenda.
Aina gani ya mwanamke? Blaza, cha kwanza napenda mwanamke mrefu.
Okay.
Mrefu afu ana matege fulani hivi. Afu akiwa na karangi, asiwe mweupe wala kusema sijui kujichubua, na rangi yake ya kuzaliwa. Ananivutia sana.
Sawa. Kimbaumbao au mwenye big nyash?
Sio wenye big nyash sana ila kutembea mpaka kila mtu anamwangalia. Ule tu kawaida, ila sio kimbaumbao blaza. Sawa, ki flat screen hivi hamna. Fresh tu kawaida lakini.
Sawa. Ni msanii gani wewe unamkubali hapa kwetu kati?
Hapa tukisema hapa kwetu hapa. Msanii ambao yani natamani na idea yake nishawahi kuitumikia. Huwa ni Ariston.
Ariston.
Hata kwenye ngoma yangu ambayo inaandaa, namgusia kidogo. Ndio ambaye nasemaga na natamani, anaweza tamani kutane naye. Sema ndio hivyo. Connection bado sio poa sana, lakini natamani, ndo ambaye natamani sana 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 kufanya naye kazi hapa kwetu hapa.
Ebane, Ariston, naongea na wewe Stone Wize. Ebane, Dogo anakubali kile ambacho unakifanya na kazi ni kuungana mkono. Unaweza ukamshika ukamtoa sehemu moja ukampeleka sehemu nyingine, ikawa unyama na uzazi zaidi. Kwenye upande wa kike ni msanii gani wa kike wewe unamkubali?
Hapa tizi, hapa.
Hapa kwetu.
Seme msanii wa kike ambaye namkubali. Kwa hiyo warapuaji mimi namkubali sana Feti. Anachokifanya dada anajua sana.
Why Feti na sio msichana mwingine?
Yaani huyo tu, lakini wengine sidhani, lakini huyo Feti tu. Wanamkubali sana. Sana.
Ushawahi kufikiria kuwa na mahusiano na Feti?
Hapana bro.
Why?
Yaani kitu ambacho waga sijawahi kukiwaza hicho. Yaani sijawahi kabisa kuwaza hicho jambo.
Sawa. Ni superstar gani wa hapa kwetu ambaye wewe unaweza kutamani kuwa naye karibu kwa upande wa wanawake?
Hapa nyumbani kwetu. Brother sidhani kabisa.
Hapana.
Hamna kabisa.
Sawa. Na ikitokea Nyago leo anakutafuta au follow anakuambia bwana, mimi naelewa kile unachokifanya na napenda tufanye collaboration, unaweza ukajisikiaje?
Brother, lazima nijisikie tu fresh, yani lazima kwa naweza sema asante sana. Kwa maana si unajua mimi bado najitafuta, nikipata support kama hiyo ndio kitu ambacho nahitaji. Kwa naweza nikasema Mungu kabisa amenijalia sana.
Na kwenye mziki ambao watu wanaofanya hapa kwetu kati, changamoto zake zinakuwa ni zipi kwa upande wako hasa?
Changamoto zipo hazikosi brother. Changamoto zipo. Changamoto kwa upande tuseme video. Isha kutumika video mbili za hii ngoma afu inaenda hivi. Changamoto kama hizo naenda tuna shoot kule kabisa, nasema nasubiri ngoma ije afu kiasikia hivi inatokea mara pili, hivi inatokea kwa changamoto zenyewe kama hizo hivyo.
Okay.
E bana, nitajie playlist ya ngoma tano ambazo unazikubali sana, iwe ni hapa kwetu au nje hapa kwetu.
Ukisema hapa kwetu kabisa ngoma za wasanii wa R&B, tuseme kwanza wa R&B. Ambayo nakubali sana ngoma ambayo ilinikosha nikasema akiendelea hivyo atafanya vyema sana. Kuna ngoma au msanii ambaye anaitwa Roc Nation.
Okay.
Inaitwa Waseme Wataniacha au Niachie. Blaza jitahidi sana.
Okay.
Na Nyagomani ngoma yake ambayo alimba ambayo hii ya nani alo pesa alo mani. Blaza akiwa anafaa vile atakuwa anafanya kazi kabisa. Na anasikilika nje kabisa, sema bwana mdogo naye anaweza.
Okay.
Akiwa anafanya vile kwa ule uimbaji, blaza atakuwa anajitahidi sana.
Okay.
Na ukisema zingine ngoma gani hizi Sumu TZ ya tatu sasa.
Tuende kwenye ngoma ya tatu.
Naona nani Special naye. Special kuna ngoma fulani hivi sijui alimba na Roc Nation. Sijui jina gani hilo. Piga ni mpya najua haijawa hata miezi minne.
Okay.
Sasa jina hivi. Wamejitahidi sana. Kwa hiyo tukienda wengine msanii ambaye anaitwa nani? Huyu kama nani Follow.
Follow Bugatti.
Follow kuna ngoma ambayo alifanya hii ya nani? Hii anafanya hapa kati sijui nini atafuta pesa njenge kupala. Kidogo amefanya vyema, amejitahidi kabisa kabisa.
No, okay.
Na huyu wengine bwana mdogo sijui anaitwa nani huyu? Huyu sijui ndo alimba na nani, alimba na kwamba alimba urisi wa babu, sijui urisi wa babu kama ndo msanii gani. Sijui majina sawa.
Namkumbuki jina.
Hamna kabisa.
Sawa. Kwa hiyo hizo ni ngoma tano ambazo we yani zikipigwa zinakukosha kinyama nyama.
Sana sana kabisa. Akipiga ngoma yenyewe anasema zaidi ambazo zinikosha sana kabisa. Hiyo ya nani ya Nyago, hiyo ya Roc Nation, atasema atamwacha. Ngoma yenyewe amesema ya.
Sawa. E bane, mimi siwezi kukujaji kwa kile ambacho unakifanya, lakini nafikiri mashabiki zako watakujaji kwa kile ambacho unakwenda kukifanya sasa hivi. Bwana, tupige akapela.
Kapela amba
Shika shika kabisa, hivi ni vya kwako sasa hivi. Mimi nikae zangu pembeni. Wapige akapela watu wasikie. E bane, sihusiki.
Ni mkopi nani hili kesho niwe sawa, ni mkopi nani hili kesho niwe na power. Marapu wa kambeni wote ni machawa, hakuna nayejua rapu rapu ameharibisha hawa. Ni mkopi Ariston ndo nitakuwa sawa, ama ni mkopi Roma ndo nitakuwa na power. Akili haiko sawa nahisi kupagawa, kila ninachofanya kwangu naona sio sawa. Ama ni mkopi Roma ndo nitakuwa na power, ni mkopi Khaligraph niwe king of the power, ama nitumie madawa. Ni mkopi Lunya Yankila si sawa, moyo unaenda mbio mpaka nice kupagawa, akili haiko sawa, nitumie madawa, maana ninayo yafanya naona kwangu sio sawa.
Ah,
Rapu wa kambini wote naona tu ni sawa. Vipi sasa angalau nitasema kwa bao, ama nijitanue na nipane na mabao.
e bane we.
Akili yangu haiko sawa, pengine nifanye
Aya.
Baby fresh.
Saluti sana, saluti sana, saluti sana, saluti sana. E bane, mimi kwa upande wangu ngoma hii hapa mimi naweza nikaipanga sio sawa au sawa, si ndio? Eh?
Yeah.
Ni mkopi nani ili niwe sawa. Bonge moja la track ambalo kiuhalisia ana rap. Bwana una rap.
Yeah.
Anajua. E bane, ukitaka kumsapoti kijana wetu unaweza ukawasiliana na Mauzo Classic TV. Utampata chapu kwa haraka na mnaweza kufanya kile ambacho mnatakiwa mkifanye cha ujanja zaidi. E bane, unawaambia nini vijana wenzako ambao ndo kwanza wanataka kuingia kwenye gemu ya mziki hapa kwetu?
Yaani wana watoe woga tu na wajiamini na waamini kila wanachokifanya, kwa inatakiwa waongeze tu juhudi. Tunawaamini kabisa, akiingia kwenye game ya muziki akubali chochote atakachokutana nacho, kwa maana changamoto zipo, asiogope kabisa.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako wote wanaokuangalia kupitia Mozo Classic TV.
Oa, naomba mnisupport tu. Naiomba support yenu, na support yenu kwangu ni kufanikiwa kabisa. Naomba mnisupport kabisa na yote, na yani nahitaji support yenu tu. Nitashukuru sana mkinisupport hapo, fresh sana.
Ase, wahenga wanasema unyama ubwela. Hii ni Mozo Classic TV ambayo inakusogeza karibu na watu wa design zote. Nimetoka kupiga story na Dogo Blue ambaye tumeshare kile ambacho inabidi tukishare sisi na nyie kama wadau wa burudani hapa kwetu Nyarugusu. Ebane, usikose kusubscribe, kulike na kucomment, pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa hapa Mozo Classic TV. Wajanja tumehamia kipande hii. Nyuma kamera ninaye J Modo ambaye ananifanya everyday niweze kushine kama unavyoniona, kinyama nyama kinoma noma, tuna shine. Chao.